Ili kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari kwenye jiji hili la Mbeya, tumepanga tutakapochaguliwa tutaanza kujenga barabara ya Uyole hadi Songwe kilomita 40 kwa kiwango cha lami. Naendelea pia na kujenga barabara ndogo ndogo katika jiji hili la Mbeya, ili jiji hili liwe la mfano kimataifa na kimataifa yote. Mbeya oye! Kama mnavyofahamu, mkoa huu una vivutio vingi sana vya utalii, ikiwemo hifadhi ya Kitulo ambayo ni maarufu duniani kwa maua ya asili, maarufu kwa jina la bustani ya Mungu, fukwe nzuri za ziwa Nyasa, makutano ya bonde la Ufa na ziwa Ngosi ambalo chifu kila mara huwa analieleza pale, huwa anamwangalia kwenye TV. Zaidi ya hapo, mkoa wa Mbeya upo karibu na vivutio vingine vya utalii ikiwemo hifadhi ya Mikumi, Katavi, maporomoko ya Kalambo, zama za kale za minara ya Isimila, ngome ya Chifu Mkwawa na kadhalika. Hivyo ukamilishaji wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe utachochea utalii kwenye ukanda huu wa nyanda za juu. Lakini kwa vile katika mipango yetu tutanunua ndege na moja ndege itakuwa ni ya mizigo, tunataka mizigo ya huku maparachichi na manini yawe yanasombwa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Songwe yanapelekwa moja kwa moja Ulaya. Na ndiyo maana tumeweka fedha za kutosha, ndege ya aina yoyote itakuwa inatua hapa. Ninakumbuka, na hili lazima niliseme kwa dhati, wakati Profesa Mwandosya anajenga huu uwanja, wapo watu walianza kumlaumu, wanasema anajipendelea kwa sababu anatoka Mbeya. Hiyo ndiyo dhana fupi ya watu wasiofikiria mazuri. Nampongeza sana Profesa Mwandosya, na hili nalisema kwa dhati. Leo uwanja huu ndio umekuwa ukombozi wa Mbeya na nyanda za kusini juu kwa maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wana Mbeya, mkae mkao wa kutengeneza pesa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro wawe vile vile au hata kuzidi watalii wanaokuja Mbeya. Maeneo ya utalii ni mazuri, yako mengi, na ndiyo maana uwanja huu tumeujenga, na ndiyo maana tumeweka sasa hivi karibu bilioni 20 kuanza kuukarabati upya ili ndege za kimataifa ziwe zinatua hapa. Mbeya oye! Mbeya oye! Mbeya iko kwenye moyo wangu, na ndiyo maana ni miezi michache tu nilitembelea mkoa wa Mbeya na nikakaa siku 9. Ninaifahamu Mbeya, ninaifahamu kwa dhati Mbeya, ninaipenda Mbeya. Hata katika field yangu ya ualimu niliwahi kufundisha Sangu Sekondari. Headmaster alikuwa anaitwa Makandi. Nimekaa pale na nilikuwa nakaa Maendeleo. Kwa hiyo Mbeya ninaifahamu, sijui Mafiati, Ghana Quarters, sijui wapi pote, Mwakibete, kote kule nakufahamu. Mbeya ninaipenda, Mbeya ninaifahamu. Kwa hiyo ninapozungumza haya ninazungumza kutoka moyoni. Mbeya tunaipenda, na ukipendwa na wewe penda. Nasema ukipendwa na wewe penda. Na mimi dhamira yangu kutoka moyoni, nataka Mbeya niibadilishe kabla ya muda wangu haujamalizika. Nataka Mbeya isiwe eneo la usindikizaji.
Tunahitaji maendeleo haya yote, na bahati nzuri Mbeya linakuwa jiji kubwa. Mbeya sasa hivi kuna watu milioni ngapi? Population ya Mbeya ni ngapi? Milioni 3. Milioni 3. Na jiji lote ni wilaya moja tu. Jiji la Mbeya lina wilaya ngapi? Lina wilaya moja. Mniletee Tulia anishauri namna ya kugawanya kuwa na wilaya mbili katika jiji hili. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninaipenda Mbeya.